Navyoona huu ugonjwa sio wa hospitali, huu wa upande mwingine.
Mama, kama huu ugonjwa ni upande mwingine, mimi nilikuwa naona tumbebe mgonjwa tumpeleke kwa mganga, au tumchukue mganga tumlete hapa tuje kujua nini tatizo.
Hilo swala la mganga niacheni mimi, nitamleta mganga.
Sawa.
Mganga, nimekuja nina shida. Mamangu ameanguka ghafla, kwa hiyo nilikuwa naomba tuende ukamwangalie.
Ba mdogo, twende nyumbani, kuna matatizo.
Matatizo gani tena? Si uniambie hapa hapa mpaka niende kule?
We twende, utajua kwa huko.
Ah, tangulia twende basi.
Mama,
Be,
ili tatizo ni kubwa sana, inabidi nikachukua vifaa ili niweze kuja kumshughulikia wa mgonjwa ili arudi katika hali yake. Si mmenielewa?
ndio.
Sawa.
Shemeji,
Be,
mtoto alinifuata nyumbani na kuniambia nyumbani kuna matatizo. Matatizo gani?
matatizo shemeji yako alianguka ghafla.
Vipi, mlimpeleka hospitali?
Ili tatizo sio la hospitali, ili tatizo la upande mwingine, lakini tumeshamwita mganga kaja kamwangalia tatizo, kasema kubwa, kafuatilia vifaa.
Ah. Basi sawa, ngoja tumsubiri mganga.
Daselina, nifate mara moja.
Minele, mbona umenileta tena hapa kaburini? Kuna nini?
Nimekuja kuchukua mchanga ili kwenda kumponesha mama.
Toka hapo, hii kazi huiwezi. Niachie mimi. Toka! Nimesema toka! Atazinduka baada ya dakika 30. Umemuua babu yangu na umemuua baba yangu. Leo ndo siku yako ya mwisho kuliona jua.
Sikiza nikwambie, usinitishe wewe pimbi. Wewe umenichukua na kunipeleka katikati ya jiji la Kariakoo na kuniacha uchi wa mnyama, watu wakinitazama na kucheka. Sasa leo umeyakanyaga na umeyatimba, umejileta mwenye kibla na kuwa tena mchana kweupe na kufikia pale kwa yale majani, na hakuna mtu yote atajua kama leo nimekuwa. Kama leo ngoma nangwa, ngoma sava, utoboi hapa.
Sasa ngoja nikuonyeshe. Bimoza, sema ukweli wako wote.
Kusema ukweli, mimi ndio nilosababisha kifo cha mume wangu. Tangia siku ya kwanza alivyogawa mali, sikuridhika na ugawaji wake. Nikaenda kwa mganga, mganga akanipa dawa. Alivyonipa dawa, nikamwekea kwenye chakula, ndo mume wangu akafariki. Lakini mimi niliumia, ila nilifurahi kwa sababu nilijua ugawaji wa mali utarudia tena. Lakini nikaona baba mkwe wangu bado amesimamia msimamo ule ule wa kuninyima mimi mali. Mimi sikuridhika kwa vile nilipewa mali kidogo, na nilijitahidi kumwambia ukweli, lakini baba mkwe wangu hakunielewa. Nikarudi tena kwa mganga baada ya kuona baba mkwe kanishtukia kama mimi ndo nilomuua mwanae. Nikamuua na baba mkwe wangu. Kusema ukweli, moyo wangu ulikuwa unaniuma sana, kwa sababu nilihisi kama naonewa. Kutokana mimi niligawa mali kidogo, wenzangu waligawa mali nyingi. Nilikichukia hata kizazi changu. Nilirudi tena kwa mganga baada ya kumuua baba mkwe wangu. Niliposhtukia mwanangu amejua kama mimi ndo nilomuua babu yake na baba yake, alinipa dawa nikamnyamazisha mwanangu ili asiweze kuongea, asije akasema na watu wengine, ili mimi nisiumbuke.
We mama we, nakuchukia.
Shetani mkubwa, fedhuli mkubwa wewe. Kwa nini umemuua baba yangu? Namtaka baba yangu. Namtaka babu yangu. Wewe unajua jinsi gani na uchungu na baba yangu. Wewe ni mama wa aina gani?
Naombeni mnisamehe.
Umepata faida gani mwanaharamu mkubwa wewe? Ulitaka kumuadi mwanao wa kumzaa Fatuma. Sidhani kama mama alikutoa tumboni mwake huyu. Alitaka kukuua. Ulitaka kumuadi mtoto mdogo huyu Minele. Angalia sasa ulivyopata aibu. Mtoto kakusaidia. Ustahili kuishi katika dunia hii. Haustahili kabisa. Nadhani ilibaki bado mimi tu na mama utuangamize. Lakini Mungu ajabu katutetea. Umeaibika mwenyewe. Ba mdogo, naomba mtoe shetani mbele yangu nisije nikamrukia nikamkata mapanga huyu. Babangu kwa aliko kaburini, kumbe alioa joka kubwa lilikuwa likiendelea kumtafuna, hatimaye limemaliza. Nakuchukia we mama. Nakuchukia sana.
Mume wangu. Utaipeleka wapi mali sasa? Sasa ubebe utembee nayo uonekane kama wewe ulikuwa unataka mali. Mwanamke mbaya sana wewe. Mimi nilikukaribisha kumbe nyoka wewe. Hadi watoto angalia malaika wewe unataka kumuua. Hata muda wake bado unataka kumkatisha maisha. Na huyu mtoto wote unataka kuwaua kwa sababu ya mali. Mume wangu. Baba mkwe wote umemuua wewe. We Mungu atakupokeaje kesho wewe? Utamuona we Mungu kweli wewe?
We mama, hivi unajua uchungu wa mzazi wewe? Unajua uchungu wa baba? Laiti ungekuwa unajua uchungu wa mzazi, usingeweza kutuomba msamaha wote hapa. Umekaa hapa na macho yako makavu, unajifanya watu watoa machozi ya kinafiki kutuomba msamaha.
Naombeni tu mnisamehe.
Kwa nini usingeweza kumsamehe babangu? Kwa nini usingeweza kumsamehe kaka yangu? Hivi unajua kaka yangu aliniahidi nini mimi? Ulinifuata mpaka nyumbani na kunipiga mikwala mingi na kuniambia utaniua. Mwanao mwenyewe huyo hapa Fatuma aliparalyze yote kwa sababu yako. Ni kiasi gani mchawi?
Kwa vile kashatubu tumsameheni.
Siwezi kumsamehe huyo mimi. Nitamsamehe nini huyo?
We mwanamke ulaniwe kabisa yani.
MBS Studio.
Umenipa donda ndugu lisilopona. Oh, sina macho kwa kisogo siwezi ona. Oh.